Hebu inua juu. Hebu inua juu. Inua kitambaa chako juu namna hii. Inua juu. Inua juu namna hii. Wote juu. Alafu turushe namna hii. Hesabu moja, mbili mpaka tatu. Nikisema ruka juu, wote tunaruka juu kabisa. Haleluya! Mko tayari? Mko tayari? One, two, three, go. Yesu, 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 Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hebu sikia, hebu sikia, hebu mkamate jirani yako namna hii, zungusha jirani yako namna hii, kamata jirani yako namna hii, shika jirani yako namna hii, shika jirani yako namna hii, shika jirani yako namna hii, kamata namna hii, hebu kamate wote, hakikisha umemshika jirani yako namna hii, wote mkamate mmoja wetu, watu bado hawajanielewa, mshike namna hii. Yeah. Haya, niangalia kwa moja, mbili, tatu, twende. Chini, juu, oh, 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 chini, juu, oh. Sasa tunaenda nyuma. Aha. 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 Alright. Tunakwenda mbele. Gusa mabega yako. Weka vigelegele kwa Yesu.
Weka Umeliweka juu yetu, e Bwana, na muda huu na masaa unataka useme nasi. Sema na kanisa lako, sema na kila mmoja mmoja, Mungu ambaye ameingia mahali hapa Bwana Baba, katika jina la Yesu, ukamjenge, ukamsaidie, ukamwinue na kumwezesha Mungu, katika jina la Yesu. Baba, ninakubariki, ninalibariki jina lako na kulitukuza, kwa sababu wewe peke yako ndiyo uliye Mungu, ndiyo uliye muweza wa yote, ndiye uyafanyaye yote hapa chini ya jua na huko juu mbinguni. Katika jina la Yesu, yote na yakabidhi uweponi pako Mungu, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Sema amen. Sema tena amen. Piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Haleluya, watu wa Mungu, piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mzuri kabisa ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa lake. Tengeneza ufahamu wako vizuri tunapoenda kusikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na siku ya leo Mungu amemwandaa mtumishi wake. Mungu ana watu wengi na Mungu ana makusudi na kanisa lake. Amen. Nitakuwa na matangazo mwishoni. Mungu awabariki sana wageni wote. Mgeni, punga mkono mahali ulipo kama wewe ni mgeni. Amen. Tunawapenda, tunawajali, tunathamini uwepo wenu. Bwana asifiwe sana. Basi majira haya ni majira mazuri kwa ajili ya neno la Mungu, na yule ambaye Bwana amempaka mafuta siku ya leo, ninapoenda kumkaribisha, hebu piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu anapopita. Karibu, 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 karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Tarajia kupata kitu toka kwa Bwana. Amen. Karibu baba, uwe huru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwanza kabisa kipekee mno namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa nafasi ya kusimama mbele zenu. Mara yangu ya kwanza kusimama hapa. Nimezoea kusimama hapo kwenye shule ya wanafunzi na maandiko.
Amen.
Lakini leo Mungu amenipa nafasi ya kusimama huku juu.
Amen.
Pana utisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Basi kwa majina yangu mimi naitwa Samson John. Kwa mtu asiyenifahamu mgeni, nimeoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo naomba tuangalie maneno ya Mungu ambayo Mungu ametaka tuzungumze, nizungumze pamoja nanyi. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno letu la leo linasema mafuta yako bado yanatosha. Mafuta yako bado yanatosha. Kwa yule anayeandika, unaweza ukaandika mafuta yako bado yanatosha. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Yeyote aliye karibu anaweza akatufikisha.
Nasoma, anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yetu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara, shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Mstari wa 10. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja. Nitarudia. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mstari wa 11. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Amina, amina. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo neno hili ni neno ambalo Mungu alizungumza na wanafunzi, maanake ni Yesu Kristo alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake. Ni mwendelezo wa mambo ambayo Yesu Kristo alikuwa akiulizwa na wanafunzi wake. Ukisoma nyuma kidogo kwenye ile Mathayo 24 mstari wa 3, anaulizwa kwa habari ya ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu au Yesu Kristo anakuja kuwajibu wanafunzi wake katika mfano huu wa wanawali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawali katika hali na kawaida, manake ni Yesu Kristo alikuwa anazungumza na watu ambao tayari wako ndani ya imani. Alikuwa azungumzi na watu ambao hawamjui Yesu Kristo, na alikuwa azungumzi na watu ambao hawafahamu ya kwamba kuna mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anazungumza na watu ambao tayari wako ndani ya imani. Kwa hiyo wale wanawali wanaozungumzwa hapa, kwa maana nyingine tunaweza tukasema ni kama mimi na wewe. Wanawali walikuwa ni watu ambao ni mabinti waliokuwa wakiandaliwa kukiwa na harusi. Maana yake kunakuwa na wanawali ambao wanaandaliwa kwa ajili ya bibi harusi, au watakaa na bibi harusi wakiwa wanasubiria ujio wa bwana harusi. Maana yake bwana harusi atakuja huku, na mara nyingi katika mila na desturi za Kiyahudi ilikuwa harusi zinafanyikia usiku usiku. Kwa hiyo maana yake walikuwa wanaandaliwa wale wanawali ambao watakuwa wanabaki na bibi harusi, wanakaa naye katika chumba wakimngoja bwana harusi. Bwana harusi atakapokuja atawachukua pamoja na bibi harusi waelekee wapi? Harusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno linazungumzia kwa habari ya wanawali. Kwa hiyo wanawali katika tafsiri ya kiroho tunazungumzia ni sisi wenyewe sasa, ambao sisi tunafahamu ya kwamba kuna mwisho, kuna Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini je, una mafuta? Hao 10, kulikuwa na watano ambao Biblia inawaita wenye busara, lakini kulikuwa na watano ambao Biblia inawaita walikuwa ni wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao walikuwa wameandaa mafuta kwa sababu ilikuwa ni shughuli ya usiku, maanake kila mmoja alikuwa na taa yake, ambapo walikuwa wameiwasha ile taa wakiwa wanamngoja bwana harusi. Lakini tofauti iliyokuwepo kati ya wale watano wenye busara, wao walikuwa na mafuta ya ziada, lakini wale walikuwa na taa zao tu zinawaka. Kwa hiyo kama ungelikuja muda huo, maanake usingetofautisha kati ya yule mwenye busara na yule aliye mpumbavu, kwa sababu wote taa zao zilikuwa zinawaka. Bwana asifiwe sana. Sasa tuende moja baada ya nyingine tuweze kuzungumza kutokana na maandiko haya. Kwa hiyo katika maandiko haya tunaweza tukapata mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwemo kwenye maandiko yaliyokuwa yamebebwa katika hili andiko kuu ambalo linatoka katika kitabu hicho cha Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo tunaweza tukaliona katika maandiko haya ni kwamba wote wanawali wote walikuwa na taa, lakini si wote walikuwa na mafuta ya kutosha. Kwa hiyo unaweza ukaandika jambo la kwanza hilo kwamba wote walikuwa na taa, lakini si wote walikuwa na mafuta ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Taa katika ulimwengu, katika mazingira ya kiroho tunaweza tukasema kwamba ni ule ushuhuda ambao wewe unao. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda wako wa nje, kwa sababu kila mmoja alikuwa amebeba taa. Kwa hiyo kila mmoja alionekana akiwa na taa, kila mmoja ana ushuhuda wake. Sisi, mimi na wewe tuna ushuhuda wetu. Wewe unaimba hapa, mimi natumika hapa, wewe unakuja kila siku kanisani, ni ushuhuda wako huo. Kwa hiyo ni ushuhuda ambao unaonekana kwa watu.
Kwa hiyo ushuhuda ni mambo ambayo wewe yanaonekana kwa watu. Kwa hiyo wanawali wote 10 walikuwa na ushuhuda. Wanawali mimi na wewe wote tuna ushuhuda, lakini si wote waliokuwa na mafuta. Mafuta, tunapokuja kuzungumzia mafuta, tunazungumzia ni ule utayari wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Utayari wa kiroho. Je, umejiandaaje sasa ule utayari wako wa kiroho kukutana na Bwana? Ndio tunazungumzia katika habari ya mafuta. Hiki ni kitu cha ndani ambacho kinaisababisha ile taa yako iweze kuwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ukawa kweli unakuja hapa tunakuona sisi, wewe unaimba kweli, lakini je, ndani mwako kile unachokiimba kinachochewa kutoka ndani? Unakuja kila siku kanisani kweli, lakini je, kuja kwako kanisani kunatoka ndani? Kuna kitu ambacho kinakuchochea au ni ule ushuhuda wako wa nje tu, kila siku unaamka unakuja? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa unaimba kweli, unaimba kweli, lakini hakuna kitu, hakuna mafuta ambayo yanawaka ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe na mafuta sisi tulioenda mbinguni, tusiwe kama wale wanawali watano ambao hawakuwa na hayo mafuta. Wao walikuwa na ushuhuda, walikuwa na zile taa, taa ziliwaka, lakini baada ya muda ulipofika muda, taa zile zikawa zinafifia. Maana yake usiku wa manane tunaambiwa kwamba bwana harusi alikuja. Baada ya kuja wakajikuta wale wanawali watano tayari hawana mafuta, na wanajua ni shughuli ile ni ya usiku, kwa hawataweza kwenda na bwana harusi, ndipo wakataka kuomba mafuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mafuta ni ule utayari wako wa kiroho ambao unao, ambao una uhusiano wako ule na Mungu ambao wewe unamsubiria Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka kwa habari ya Samueli. Tukisoma katika kitabu cha Samueli ile sura ya kwanza mstari wa 16 kuanzia wa kwanza mpaka wa 7 pale, tunaona jinsi ambavyo Waisraeli walikuwa wakiongozwa na mfalme ambaye aliyekuwa anaitwa Sauli kwa kipindi hicho, mfalme wa kwanza, ambapo wana wa Israeli waliomba kwa Mungu, walimwambia Samueli kwamba sasa sisi tunahitaji tupate mfalme ambaye na sisi ataweza kutuamua kama mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa amewapatia Samueli na Sauli. Sauli akaizidi kuwa kama mfalme, lakini aliendelea kuwa anenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tunajua hilo. Lakini katika sura ile ya 16 mstari wa kwanza tunaanza kuona Mungu anamwambia Samueli kwamba wewe utaendelea kumtetea lini huyu Sauli? Kwa sababu mimi nimeshamkataa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu anaamua kumtuma Samueli aende kwa nyumba ya Yese ili akampake mafuta mmoja wa watoto wa Yese. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia baada ya kufika ule mstari wa 6, anafika pale Sauli, anafika pale Samueli, anamtawaza, tuseme ni kama anamtawaza nani? Anamtawaza Yese pamoja na watoto wake, lakini wanapitishwa wale watoto sasa. Yese anaanza anamtanguliza mtoto wa kwanza bwana. Anamtanguliza ule mtoto alikuwa anaitwa Eliabu, si ndio eh? Samueli anamtazama yule kijana wa kwanza, anamuona, hili kijana mbona linafaa sana kuwa mfalme, bila shaka huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mungu anamwambia ule mstari wa 7 anasema kwamba Samueli, Samueli, usimtazame uzuri wa sura wala usimtazame urefu wa kimo, kwa sababu mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama ninyi mnavyoangalia, kwa sababu Bwana mwanadamu huangalia sura ya nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu haangalii ushuhuda wako, haangalii vile ambavyo wewe unakuja kila siku kanisani, haangalii vile wewe unavyoimba, anaangalia mafuta yaliyomo ndani mwako, anaangalia moyo wako. Je, moyo wako uko tayari katika kumpokea yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo tuliliona, si kwamba wote walikuwa na mafuta, wote walikuwa na taa, lakini si wote walikuwa na mafuta. Bwana asifiwe. Si wote walikuwa na mafuta ya kutosha. Jambo la pili ambalo tunaweza tukaliangalia hapa kwamba mafuta hayaji kwa bahati. Mafuta hayaji kwa bahati, yanahitaji maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano huo huo wa wanawali, ilipofika muda sasa wakaona taa zao zinaishiwa mafuta, wakawaambia wale wanawali watano wenye busara, jamani yeye, sasa taa zetu zinaishiwa mafuta, tunaombeni mtusaidie na sisi mafuta ili kusudi tuondoke wote tuende harusini kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walihitaji wapate mafuta, lakini ilikuwa ni last minute, ilikuwa ni dakika za jioni sana.
Dakika ambazo ziliwafanya walitakiwa wawe na mafuta tayari, lakini wao wakatamani kupata mafuta pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mafuta hayaji pale pale. Wanawali wakawaambia kwamba hapana, sisi tulio nayo ni mafuta yetu yanayotosha sisi wenyewe, nendeni mkatafute mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe jambo la kujifunza hapo, mafuta hayaji kwa bahati mbaya, yaani hayaji kwa bahati bahati. Tunatakiwa tuwe na maandalizi. Maandalizi hayo mafuta nimeshakwambia ni ule utayari wako wa kiroho. Utayari wako wa kiroho unajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo tunakupa nguzo ambazo zinaweza zikajenga utayari wako wa kiroho. Nguzo namba 1 ni imani. Lazima tuwe watu wa imani, kwa sababu imani, baba huwa anapenda kusema kwamba imani ni mkono wa kupokelea. Imani ni mkono wa kupokelea. Kwa hiyo lazima tuwe na imani, tujenge utayari wetu katika roho. Ili ujenge utayari wako wa kiroho, lazima imani yako iwe thabiti. Imani ni nini? Tumeelezwa katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11:1 ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Lazima tutarajie kwamba Mungu yuko na ipo siku tutakutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania hiyo 11:6 inasema kwamba kwa maana pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na yeyote anayemfuata Mungu lazima aamini yeye yupo na huwapa thawabu wale wafanyaje? Wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujenge imani. Lazima ushuhuda wetu ujengwe katika imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani ndio itatupa kusimama. Imani ndio itatupa kutokuyumbishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haitatufanya tena tuonekane kama watoto wachanga. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 14 anawaambia kwamba msiwe tena kama watoto wachanga mkitupwa huku na huku na kuchukuliwa na upepo wa mafundisho ya watu kwa hila za watu, mkizifuata njia za nini? Za udanganyifu. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuthibitike katika imani ili kusudi tusiwe tena kama watoto wachanga tukitupwa huku na huku. Yakija mafundisho mabaya yanatubeba kwa sababu hatujasimama katika imani. Tukikutana na mtu mwongo mwongo anatubeba, ni kwa sababu hatujathibitika katika imani. Kwa hiyo lazima tusiwe tena kama watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba mmoja anaweza kaisomea katika Zaburi ya 125:1. Inasema nini?
Bwana ni kama
Kama hujafika inasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama
mlima Sayuni,
nao hautatikisika tena, unakaa milele. Kwa hiyo lazima tumtumainie Bwana, lakini katika kumtumainia Bwana lazima tujengwe katika msingi wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nguzo ya kwanza ambayo itaujenga utayari wako katika Kristo. Hiyo ni nguzo yako ya kwanza ambayo itaongeza mafuta yako. Bwana asifiwe. Nguzo namba 2 ni maombi. Lazima uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauwezi kuomba, ndugu yangu, hauwezi ukafanikiwa. Hauwezi ukajenga yale mafuta. Kwa sababu maombi ni daraja. Ni daraja ambalo linatuunganisha kati ya Mungu na sisi. Lazima kuwe na kitu. Kama wewe tuchukulie hapa tumeweka shimo, maana yake hatuwezi tukavuka tukaonana mimi na mzee wa kanisa hapa, hatuwezi tukafikiana. Lazima pawekwe kitu ambacho kitaweza kutufanyeje, kutuunganisha. Lazima kiwekwe kitu ambacho kitaweza kunivusha mimi niweze kufika kwa mzee wa kanisa hapo. Kwa hiyo ni kitu chenyewe ni maombi. Maombi ni daraja ambalo linatuunganisha kati ya mimi na wewe. Uwapo kanisani, omba. Uwapo kazini, lazima uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema katika Luka ile 18, anawaambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Maana yake imewapasa muombe Mungu kila siku, kwa sababu hatujui wakati gani ambapo tutaingia katika majaribu. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa maombi. Maombi ndiyo yanayojenga yale mafuta yetu. Maombi ndiyo yanayoongeza mafuta. Maombi ndiyo yanayotufanya sisi mafuta yetu yawepo. Kwa hiyo mafuta hayaji kwa bahati tu. Mafuta yanahitaji maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo namba 3 ambayo inaweza ikatuongezea mafuta, utayari wetu katika Kristo, nguzo hiyo inaitwa neno. Lazima tuwe na neno. Tuwe Na neno. Neno ni kiongozi. Neno ndo anatuambia kanyaga hapa, acha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na neno, lazima usome neno na likae moyoni mwako. Daudi anasema katika Zaburi ile ya 119 mstari wa 105 anasema kwamba neno ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bila neno hauwezi ukatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upige hatua lazima uwe na neno. Neno ndo litakuongoza kwamba hapa ni pabaya, hapa ni pazuri. Lakini kama hautakuwa na neno ndani mwako utatembea kama kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno ni moja ya nguzo ambayo itakusababisha wewe uweze kuongeza mafuta yako. Mafuta yako yanajengwa na neno. Ndio maana Mungu anamkabidhi kundi la wana wa Israeli mtumishi wa Mungu Joshua mwana wa Nuni, baada ya Musa kutwaliwa, anawaambia wavuke mto Yordani wawapeleke wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Anamwambia katika ile Joshua 1:8, anawaambia kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na yale yaliyoandikwa mle, na hapo ndipo nitakapokufanikisha sana, nawe utafanyeje? Utasitawi. Kwa hiyo ili tufanikishwe katika njia zetu, ili tufanikishwe katika hiyo imani yetu, lazima ijengwe katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno ni moja ya nguzo ambayo itatujenga, itatuongezea mafuta. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine au nguzo namba 4 ambayo inaweza ikakuongezea mafuta, lazima uwe mtu wa kusikiliza Roho Mtakatifu. Sasa utasikiliza vipi bila kupokea Roho Mtakatifu? Kwa hatua ya kwanza lazima upokee Roho Mtakatifu. Na wewe uliyepokea Roho Mtakatifu usibweteke, eh? Usibweteke kwa sababu Roho Mtakatifu unatakiwa umtamani kila muda. Roho Mtakatifu anaendelea kukujaza tena na tena. Lazima tumsikilize Roho Mtakatifu. Tutakapomsikiliza Roho Mtakatifu, yeye ndiyo atatuongoza njia zetu, kwa sababu neno la Mungu linasema katika ile Yohana ile sura ya 16:13 inasema, naye huyo Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu atawaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Kwa hiyo ili tuongozwe, tutiwe kwenye kweli hiyo ambayo Mungu anaisema, lazima tupokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atatuongoza kupitia lile neno. Roho Mtakatifu atatukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nguzo ya mwisho ambayo ni ya tano, lazima tudumu katika utakatifu. Lazima tudumu katika utakatifu. Tunadumu vipi katika utakatifu? Lazima tutembee katika mkono wa Mungu. Na pale ambapo tunahisi kwamba tumekosea, lazima tufike mbele za Mungu, tunyenyekee mbele za Mungu, tuombe toba. Pale ambapo unahisi kwamba kuna jambo halijaenda vizuri, lazima ufike mbele za Mungu. Hata kama unapohisi kwamba labda nimetembea vizuri, bado unaweza ukawa umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba njia ya mwanadamu huonekana kuwa njema machoni pake mwenyewe, lakini Mungu anauangalia moyo.
Yeye mwenyewe,
Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaona kweli unatembea katika njia inayokupasa, lakini kumbe umefanya vibaya. Njia zote zinaishia mautini, anasema Bwana Mungu. Njia zote za mwanadamu zinaweza zikaonekana njema machoni pako mwenyewe, lakini kumbe ni njia ya nini? Ya mauti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tutembee kwa kudumu katika utakatifu. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 12:14 ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo nini? Utakatifu. Kwa maana hapana mtu hata mmoja atakayemwona Bwana asipokuwa na huo utakatifu. Kwa hiyo lazima tudumu katika utakatifu. Lazima tujitahidi kuwa watakatifu. Lazima tuogope dhambi. Bwana asifiwe sana. Lazima tuogope dhambi. Kuogopa dhambi ndipo pale ambapo unadumu katika utakatifu. Kwa sababu wewe tayari utakuwa umepokea Roho, una zile nguzo zote nne. Lazima sasa unatakiwa udumu katika utakatifu ili kusudi yule Roho usimhuzunishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema unapozidi katika kutenda dhambi, maana yake unamhuzunisha yule Roho. Ukisoma katika kitabu hicho cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30, inazungumzia kwa habari ya kutokumhuzunisha Roho. Usimhuzunishe Roho, maana huyo ndiye ulipewa wewe kama muhuri.
Ulipoamini, na huo muhuri utatembea nao hadi siku ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hutakiwi kumhudhunisha yule roho ambaye tayari wewe umekwisha kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni nguzo ambayo itakusababisha wewe uwe na mafuta. Hayo ndiyo mafuta yenyewe sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo limeuliza kwamba limesema kwamba mafuta hayaji kwa bahati, mafuta yanahitaji maandalizi. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kuliona kwamba jambo lingine la tatu linasema kukawia kwa bwana harusi kulifunua hali halisi ya kila mmoja. Yaani ule kuchelewa kwa bwana harusi kulisababisha wale wanawali sasa tuwajue, kwa sababu pale mwanzo hatukujua kama ni yupi mwanamwali ambaye ni mpumbavu, kwa sababu wote walionekana wakiwa na taa, wote walikuwa wakimsubiri bwana harusi. Kwa hakuna hata wewe tungelikuchukua ile dakika za mwanzo tukakuwekea wale wanawali 10 pale, usingelijua ni yupi aliye mpumbavu, kwa sababu wote walikuwa na taa zinawaka na wote walikuwa wakimngoja bwana harusi. Lakini kumbe kuchelewa kwa bwana harusi sasa, alipochelewa bwana harusi ndipo kukafunua ule upumbavu wa wengine na ule hekima za wale wengine. Kwa hiyo kuchelewa kwa bwana harusi kulifunua hali halisi ya wale wanawali. Mungu anahitaji tu aone, je, tunayo ile mizizi? Ndiyo maana kuna nyakati tunaomba, ni kweli kabisa, inawezekana kuna nyakati unaomba Mungu hajajibu. Kuna wakati kuna ahadi ambazo unazitazamia ambazo Mungu amekuahidi na akakwambia kwamba mkumbushe tu, mpige, muelezee shida zako upate nini? Upate ile haki yako. Unamkumbusha Mungu, unaona kama Mungu bado hajafanya, lakini si jambo ambalo Mungu labda hakusikii. Inawezekana kabisa Mungu anakusikia, lakini katika kukusikia huko Mungu ana wakati wake. Ndiyo maana anataka aone, je, unayo ile mizizi? Au pale ambapo hata kujibu tayari unarudi nyuma. Kwa hiyo ndiyo maana Mungu kuna bwana harusi kuchelewa kwake lilikuwa ni jambo ambalo lilikuja kufunua ile hali halisi ya wanawali. Kwanza kabisa ilijaribu maandalizi yao. Kulijaribu maandalizi yao. Pale alipochelewa bwana harusi ndipo kukaja kutesti sasa, hawa watu kweli walikuwa na maandalizi? Ikaonekana kwamba waliokuwa na maandalizi ya kumsubiria bwana harusi walikuwa ni wale watano tu. Wale wengine hawakuwa na yale maandalizi kwa sababu walikuwa bado hawajawa na ule utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema lakini wote walisinzia. Ni kweli, kusinzia ni udhaifu ambao tunaweza tukauona hata katika, tunajuaga kwamba sisi wakulima kuna muda ambao mvua inaweza ikakata, si ndio eh? Ikikata unaona kabisa mahindi yako yananyauka, au wakati wa kiangazi naweza nikasema kuna wakati ambao mimea inapukutika kabisa majani yake, inapukutika majani, lakini ghafla mvua inaporudi ndipo pale sasa tutaona ile mimea. Je, kulikuwa na mimea ambayo ilikuwa na mizizi iliyoenda chini au ilikuwa ni mimea au ile mimea ilikuwa na mizizi iliyo juu juu? Hicho ndio kitu ambacho kuchelewa kwake kulikuwa na maana hiyo. Waliposinzia bado bwana harusi alipokuja alijua kwamba hawa watu walikuwa na mizizi iliyoenda chini, hawa walikuwa hawana mizizi iliyoenda chini, ndio maana walikauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuchelewa ni hali ambayo inataka kukupa wewe ustahimilivu. Anataka kujaribu kuona, je, unayo mizizi? Je, una uwezo wa kusubiri? Hata Bwana Yesu Kristo anaweza akachelewa katika kukujibu, lakini ni nafasi ya yeye kukuangalia kwamba je, unayo ile mizizi? Bwana Yesu sifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatutakiwi kukata tamaa pale ambapo tuna jambo letu ambalo tumekuwa tukimuita Mungu, Mungu hajajibu, ukafikiri labda Mungu hakusikii. Mungu anataka kukuona, je, unadumu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Yes.
Jambo lingine ambalo tunaweza tukaliona kati ya yale mambo ambayo tulikuwa tunaona kwenye maandiko yetu, mlango unaweza kufungwa. Mlango unaweza kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa neema ukipita, mlango unaweza ukafanyeje? Ukafungwa. Tumeona hawa wanawali ilifika hatua sasa wakakosa yale mafuta, wakawaomba wale wanawali wengine. Kuna wauzaji wako huku, mnaweza mkatoka mkaenda kununua.
Toka wakaenda kununua. Hawa bwana harusi akafika, akawachukua hawa pamoja na bibi harusi akaelekea harusini. Muda ulipofika wanakuja kurudi sasa, na sisi tulikuwa miongoni mwa wale. Bwana harusi anasema nyinyi siwatambui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati una uwezo, wakati una mwisho. Ile neema ina mwisho. Hata katika ulimwengu wetu wa roho, ile neema ya Mungu ina mwisho. Wakati wa maandalizi ni sasa. Wakati wa kujenga mafuta yako ni sasa. Unaweza ukachelewa ukafikiri neema bado inaendelea, lakini kumbe yale maandalizi ulitakiwa kuyafanya jana au ulitakiwa kuyafanya sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu linasema kwamba katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa 2, wakati uliokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo wakati uliokubalika ni sasa na siku ile ya wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni wakati wako wa kufanya maamuzi. Je, unahitaji kujiandaa? Unahitaji kuwa na mafuta? Bwana Yesu asifiwe. Una mafuta ndani yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Au ni wewe ambaye mtu ambaye una upo lakini unafanya kama kawaida, unahudhuria ibadani, unapoteza muda ndio, lakini je, una hayo mafuta au unatupotezea muda? Bwana asifiwe. By the way, haukupotezea, unapoteza wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kitabu hicho cha Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa 2 ambayo inakwambia wakati ni sasa, saa ya wokovu ni huu, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama unahisi kuna njia zako ambazo hazijathibitika, wakati ni huu sasa, mtumishi wa Mungu. Ni wakati ambao sasa unatakiwa ufike mbele za Mungu, uombe toba, akurehemu, kwa sababu yeye amesema katika kitabu kile cha Isaya sura ya 43 mstari wa 25, amesema kwamba yeye ni Mungu ambaye hatazikumbuka tena dhambi zako, atakusamehe na wala hatazikumbuka tena dhambi zako. Kwa hiyo ni wakati huu sasa ambao unatakiwa ndugu mtumishi wa Mungu ufike mbele za Mwenyezi Mungu, uweze kuangalia njia zako, uombe toba, na yeye ni mwaminifu mno, amesema ya kwamba atatusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati ambao wewe unatakiwa kuamua sasa. Inawezekana kabisa unajiona labda mimi sihitajiki tena kwa jinsi ambavyo nimeenenda katika njia zangu, naona kabisa Mungu hawezi akanisikia tena, lakini wakati ni sasa. Ndio maana anasema katika kitabu kile cha Yeremia ile sura ya 18 mstari wa 6, anawaambia enyi nyumba ya Israeli, je, mimi siwezi nikafanya kama mfinyanzi afanyavyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikafanya kama mfinyanzi afanyavyo. Kama udongo ambavyo unavyokuwa mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo na nyinyi mlivyo katika mikono yangu. Mungu anakupa wakati wa kukufinyanga upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijikatie tamaa, mtumishi wa Mungu, ni wakati wako wa kufinyangwa upya, kwa sababu kama vile udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo wewe ulivyo katika mikono ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wako wa kuandaa njia zako, ni wakati wako wa kupiga hatua, ni wakati wako wa kuwa mmoja wa wale wanawali wale watano wenye busara sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninamshukuru Mungu sana kwa neno hili, na labda tu nihitimishe kwa kila mmoja ambaye anahisi kabisa kwamba labda kuna nyakati kama vile ambavyo mfinyanzi anavyoweza kufinyanga udongo ulioko mkononi mwake, ndivyo hata yeye anaweza kukufinyanga leo. Bwana Yesu asifiwe sana, akakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda wako sasa wa kutubu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi naweza watu wa sifa na kuabudu, mnaweza mkatupa wimbo kupisha watu ambao wanataka kuianza safari zao upya. Inawezekana kabisa kuna ahadi ambazo Mungu bado hajakujibu kiasi ambacho unajihisi kama kabisa Mungu mimi yuko mbali na mimi. Ni wakati wako sasa wa kupita mbele za Mungu, kwa sababu anasema yeye anaangalia mizizi yako. Ni wakati wa kujenga mizizi sasa. Ndio maana unahitaji kumpokea Yesu sasa, unahitaji kuanza na Yesu upya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ni sasa, wakati ni huu, mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Yesu katupa wimbo.
Nakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama
Wakati unaendelea, endelea kujiangalia mtumishi wa Mungu, endelea kuzitafakari njia zako. Je, upo katika nafasi ipi? Je, una mafuta? Kama Yesu akija leo, uko tayari mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Basi kama kuna mtu ambaye ana uhitaji, basi wacha nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
Yesu anamasana. Neno la Mungu, Biblia inasema ni upanga ukatao kuwili, linayachunguza maisha ya kila mmoja, kama neno lilivyokuja kupitia mtumishi wa Mungu kwamba je, taa yako ina mafuta? Anapozungumzia mafuta, anazungumza kwa habari ya ushuhuda, anazungumza kwa habari ya uhusiano wako wewe na Mungu, anazungumza habari ya ile.